Degedegebo sagadagayadadaba. Radabakata kalabraka shandalabakaya. Rikama santa kaliadabakaya. Rika kandiririririribusakataya. Mahali popote uinua tu sauti yako, wacha moyo wako ukamshukuru Jehova, wacha moyo wako ukamheshimu Bwana anayekupenda, anayekuwazia mema. Arabakatekeleliantarabakaya, ambaye ametutuma mahali hapa jioni ya leo na ujumbe wa uhai, ujumbe unaookoa, ujumbe unaobadilisha, ujumbe ambao unaobadilisha hali na mambo. Irakasakatakalibaradadabakandereba shalabakandiriantakasekete elabaragadabasaakataliadaba rikashandarabakandiririantakaya ayayayayabasakataya. Tunakuhitaji Yesu. Kabalakatala branda dabakande irakasakataya. Ni Mungu aliye hai, tukimuita anaitika, tukimuita anaitika, anasikia maombi. Elabakasandalabakaya rikakandereriantakaya. Ninajua kuna mambo unayopitia magumu na mazito, lakini asikunyamazishe kuita Jehova. Ekabayandalabakatereriantakaya laba arakabasakatakariantakaya haya katakaliparadadabasakakande. Ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayefufua, ni Mungu anayebadilisha, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayejaza furaha na amani. Pasipo na furaha na amani. Irakashakatala brakataya rinalabazekete-keriantakaliadaba haya dadadadadabaseketekeriantakalia haya katakariantakaliadaba. Tunakuita Yesu. Arakashakataliadabakande iramasakatukuriantalabrada bagande rikashandala
Shatalaboshelelele.
rikashandala bakanda rababa zeketekerianta kalia dabakandererianda rikashandala bakandererianta kalia daba rikakanda labakashakatala bakanda rikakondererianta kaya laba.
Mandegede saparata. Indelos kepokotadaya. Eishandadagabosha kadagada. Oh, shandererererere. Ina mama mama mama.
Yesu, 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 Yesu.
Oh, shekandarabo. Kadagadabo.
Rakashata kabala bagande rimanaga zagadaga balada gabande rekashaka tekerianta kalia dabakande
Shadagadagaba. Shadagadabaranda kabababosha.
kaya la branda da bazekete shana managa da bazekete kerianta kalia daba makashanda la bakande kaya.
Shekana mama mama mosha. Shekapaya rabadadabosha. Mande de berisa tabara.
Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Hata unapopita mwabudu tu Bwana. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Ye, naamini Yesu. Shakatakalabadabadabadabakande rekasakatalabrakashandalabakaya rekakandele pasakatalaba rekakonda labazondi anamanai. Ye, naamini Yesu. Haleluya. Karabagada basakayanda labada Na iwe. Kweli na iwe. Na iwe maombi na iwe. Shandele bakatala barara boseketere. Inua tu mikono. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. Oh, you are wonderful. You are wonderful. Come on, tell him. You are worthy, oh Lord. You are wonderful.
Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, oh.
Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu.
Wagonjwa wanakuhitaji Bwana, Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, eh.
Tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu.
Wamama wanakulilia na wazee, Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, eh.
Hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu.
Ndoa zinakuhitaji Bwana, tunakulilia, tuko hapa Bwana Yesu, eh.
Hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu.
Kariobangi inakuita Bwana, uikomboe Bwana, tuko hapa Bwana Yesu, eh.
Hapa Bwana Yesu, hapa Bwana Yesu.
Eh. Eh, angalia Bwana,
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 eh, angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana.
angalia Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, eh.
Ni wewe Bwana,
Eh.
wewe Bwana,
Ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana, oh. Nguruma Bwana.
wewe Bwana,
Oh, ni wewe Mfalme wa amani, ni wewe, ni wewe Bwana, oh. Asante Jehova, tunakuheshimu, unastahili jioni ya leo. We bless your name, Jesus.
Tunabariki jina lako Bwana,
We bless your name, Jesus.
tunalibariki jina lako Bwana,
We bless your name, Jesus.
tunalibariki jina lako Yesu,
Because your name is above every other name.
kwa sababu jina lako liko juu ya majina yote.
You are above Kariobangi.
Uko juu ya Kariobangi, uko juu ya Kenya,
You are above Kenya. You are above us.
uko juu yetu,
You are above.
uko juu
And you deserve all the glory.
na unastahili utukufu wote.
And that's why tonight
Na ndio kwa maana usiku wa leo
we worship you,
tunakuabudu
even on this road.
hata kwa hii barabara, tunakuabudu
We worship you in this community.
katika mji huu, tunakuabudu kwa wakati huu.
We worship you this very hour. Thank you for the freedom of worship.
Asante kwa uhuru wa kuabudu,
Thank you for the health.
asante kwa afya,
Thank you for the voice.
asante kwa sauti,
Thank you for the desire.
asante kwa tamanio,
Thank you for your people
asante kwa watu wako ambao wako tayari juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
that are ready for you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Before I begin to preach this evening,
Kabla nianze kuhubiri jioni ya leo,
We are going to take the shortest time possible
Tunaenda kuchukua muda mfupi kabisa
to bring the message of the good news.
kuleta habari njema.
I want us to take a moment of silence before God
Nataka tuchukue muda wa kunyamaza mbele ya Bwana
because we understand as a community
kwa sababu tunaelewa kama mji
that we have lost two of our leaders,
ya kwamba tumepoteza viongozi wetu wawili,
and so we are a community that is mourning their leaders.
na sisi ni mji ambao
Wanaomboleza viongozi wao.
wanaomboleza viongozi wawili.
And so wherever you are,
Na sasa popote ulipo,
in the respect and the honor we had for our MCA
kwa heshima ambayo tulikuwa nayo kwa MCA wetu
and our village elder,
na
kiongozi wa kijiji, I want us to observe a moment of silence
kiongozi wetu wa mji, nataka tukachukue tu nafasi ya kuwa kimya
of 3 minutes,
ya muda wa masaa 3,
3 minutes, dakika tatu.
muda wa dakika 3,
And then I will begin to preach.
kisha nitaanza kuhubiri.
So if you are listening and you understand what I'm saying,
Sasa kama unasikia na unaelewa kitu ambacho ninasema,
just be silent in last respect for our leaders for 3 minutes.
ninaomba ukatulie tu kwa muda mchache.
Hallelujah. Having done that, I want us to clap for Jesus now,
Baada ya kufanya hiyo, nataka tukampigie Yesu makofi,
because the Jesus we talk about this evening,
kwa sababu Yesu ambaye tunamzungumzia jioni ya leo alikufa na akafufuka.
he died and he resurrected. Glory!
Haleluya!
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu ambaye anaishi.
And we serve a living God one more time.
Tunamtumikia Mungu aliye hai mara nyingine.
So if you can hear the sound of my voice,
Kama unaweza sikia sauti yako kwenye nyumba yako, hapo kwenye bango, hapo kwenye biashara yako, unapopita, mpe Bwana sadaka ya
in your house, in the balcony, in your business, as you are passing by, give Jesus a mighty hand of praise. Hallelujah! Glory, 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 glory.
utukufu, utukufu, utukufu.
I want you to turn to your Bibles
Nataka ukageukie Biblia yako
because we want to get into the Word of God.
kwa sababu tunataka kuingia katika neno la Mungu.
I want to begin preaching from Genesis chapter 1,
Nataka kuanza kuhubiri kutoka Mwanzo 26
verse 26.
mstari wa 26.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are seated next to somebody, give them a high five and tell them it's the time of the Word of God.
Kama umeketi karibu na mtu, mpe makofi na ukamwambie ni wakati wa muda.
Hallelujah, hallelujah. Turn to the next neighbor and tell them, I am not ashamed of the gospel.
Geukia jirani mwingine mwambie sijaibikia neno.
Hey, it is the power of God unto salvation.
Ni nguvu ya Bwana kwa wokovu.
Turn to the next neighbor and tell them, I'm not ashamed of the gospel.
Geukia jirani mwingine mwambie sitaibikia Injili, maana ni nguvu ya Mungu.
It is the power of God. Shake the other neighbor and tell them, pay attention to the word of God.
Tingisha jirani mwingine mwambie kuwa makini kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Genesis chapter 1 verse 26,
Biblia inasema kutoka Mwanzo wa kwanza 26, utukufu kwa Mungu.
glory to Jesus.
Mwanadamu kwa mfano wetu,
In our image, after our likeness.
kwa sura yetu.
Oh, glory to Jesus.
Oh, utukufu kwa Mungu.
The Bible says that when God spoke,
Biblia inasema wakati Mungu alizungumza,
what he spoke in this very verse
kile ambacho alinena katika andiko hili
is that let us make man
ilikuwa ya kwamba wacha tukatengeneze
in our image
kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
and our likeness. People of God, as you are passing by, in that seat where you are seated, in the balcony, in your business, I want you to know that in this scripture that we are reading,
Watu wa Mungu, unapopita kwa hiyo kiti ambao umeketi hapo kwenye balkoni mulipo, hapo kwenye biashara yako, nataka ukajue ya kwamba katika andiko hili ambalo tunasoma, Mungu akanena, na wakati alinena akasema,
God spoke. And when he spoke, he said, let us make man
wacha tukamtengeneze mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
in our image and our likeness. So if you are listening to me,
Sasa unaponisikia,
whether you are born again or not,
iwe umeokoka ama hujaokoka, nataka ukajue ya kwamba wewe ndiye mfano na sura ya Mungu, ya kwamba wakati Mungu alikuumba, tamanio lake
I want you to know that you are the image and the likeness of God. That when God created you, his desire was for you to be his image and likeness in this earth.
ilikuwa ya kwamba wewe uwe mfano wake na sura yake kwa hii ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya!
People of God, I want you to know that you are coming from God,
Watu wa Mungu, nataka ukajue ya kwamba unatoka kwa Mungu,
the source of man.
chanzo cha mwanadamu.
You that is listening to me is God Almighty.
Wewe ambao unanisikia, ni Mungu mkuu.
What am I saying?
Ninasema nini?
Is that everybody that is listening to me now,
Ya kwamba kila mmoja ambaye ananisikia sasa,
the reason as to why you came on the face of the earth,
sababu ambayo ilifanya ukakuja duniani
it was because you came from God.
ilikuwa ni kwa sababu ulitoka kwa Mungu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
And the Bible goes ahead and says, let them have dominion
Biblia inaendelea ikisema, wacha wakawe na mamlaka
over the fish of the sea.
juu ya samaki.
Why the fish of the sea?
Mbona samaki wa bahari?
Why the world of the waters?
Mbona ile dunia ya majini?
It is because many of you that are listening to me,
Ni kwa sababu wengi wenu ambao wananisikia, haleluya, unaweza kubaliana na mimi ya kwamba wengine wenyu
hallelujah, you can agree with me that some of you are victims. Are victims.
hao ni chanzo ama matokeo, hao ni matokeo.
Yes, are victims. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Of oppression,
Ya ile kufinyiliwa
of demonic spirits.
kwa kufinyiliwa kwa roho, kwa maroho
Kwa maroho, from the waters.
kutoka majini.
Because I want to explain to you something as I continue.
Kwa sababu nataka kukufafanulia kitu ninapoendelea.
Because this man,
Kwa sababu huyu mtu,
you that is listening to me,
wewe ambao unanisikia,
there is something that happened
kuna kitu ambacho kilitendeka na ule mtu wa kwanza,
with the first man. And when that happened,
na wakati hiyo ilitendeka
it affected you and me.
iliathiri wewe na mimi.
That's why in Romans the Bible says
Ndio kwa maana katika Warumi Biblia inasema ya kwamba wote wametenda dhambi
that all have sinned and fallen short of the glory of God.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
But before we get there, I want you to understand that when God spoke, He spoke in creating you because you come from God.
Lakini kabla tufike hapo, nataka upate kuelewa ya kwamba wakati Mungu alinena, alinena na kukuumba, kwa sababu unatoka kwa Mungu.
You belong to God.
Wewe ni wa Mungu, wewe sio wa shetani, wewe sio wa uchawi,
You are not of Satan. You are not of witchcraft. Hey, you are not of majinis.
wewe sio wa majini,
You are not of ancestral spirits.
wewe sio ya maroho ya mababu, wewe sio ya magonjwa, wewe sio wa umaskini, wewe sio wa kifo, wewe ni wa Mungu.
Maroya mababa. You are not of sickness. You are not of poverty. You are not of death. But you are of God. Is there somebody listening to me tonight?
Je, kuna mtu ananisikia?
So when God created you, the desire of God as the creator was for you to be in his image and his likeness, that you may have dominion
Sasa wakati Mungu alikuumba, tamanio la Mungu kama muumba ili kwamba wewe uwe kwa mfano wake na kwa sura yake, na ya kwamba ukawe na utawala juu
over the waters,
Kiko ndani ya maji hapo katika ulimwengu wa kwanza, na kwa kila kitu ambacho iko katika ulimwengu wa kwanza hapa katika ulimwengu, na chochote ambayo iko katika ulimwengu.
Over the first heaven and everything in the first heaven, over the land and everything that is on the land. That was his original plan.
Hiyo nilikuwa mpango wake wa kwanza, hiyo ilikuwa tamanio lake ya kwanza alipokuwa amekuumba.
That was his original desire when he created you. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, somebody.
Haleluya.
People of God, that you come from God, that you are a creature of God,
Watu wa Mungu, ya kwamba unatoka kwa Mungu, ya kwamba wewe ni maumbile ya Mungu,
that you are an outcome of God.
ya kwamba wewe ni matokeo ya Mungu.
So that is where
Na sasa hapo ndipo ulitokea.
you came from. Wave to me like this.
Nipungie mikono namna hii.
Last time when we were here, I told us that for you to have fish that are growing, you need water.
Mwisho tulipokuwa hapa niliwaambia ya kwamba ili kwamba uwe na samaki ambao wanakuwa, unahitaji maji.
So for example, if you go to Nyanza, if you go to Lake Victoria, you will find fish, but it is in the water, because fish can only live in the water.
Sasa kwa mfano, unapoenda kule Nyanza, unapoenda kule kwenye Lake Victoria, utapata samaki, lakini iko ndani ya maji, kwa sababu samaki inaweza tu ishi ndani ya maji.
Fish, the moment is taken out of the water, the way we are seeing some of fish being sold here,
Samaki wakati anatolewa ndani ya maji, jinsi tunaona samaki wengine wanauzwa hapa wamekufa tayari.
it is dead already. So when God created you and me, his plan, his desire was for you and me to be in God.
Wakati Mungu alikuumba na wewe na mimi, mpango wake, tamanio lake ilikuwa kwamba wewe na mimi tuwe ndani ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But before you came into being,
Lakini kabla uwe,
there is a man called Adam.
kuna mtu ambaye anaitwa Adamu.
If you are following me, can you shout Adam?
Kama unanifuata sema Adamu.
Hello? Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And there is a woman called Eve.
Na kuna mwanamke ambaye anaitwa Hawa.
So these two, who are our first parents,
Sasa hawa wawili ambao walikuwa wazazi wetu wa kwanza, wakati walikuwa wameumbwa na Mungu
when they were created by God and they were placed in the Garden of Eden,
na wakawekwa kwenye bustani ya Edeni, na adui
an enemy, who is your enemy and my enemy, who is an enemy of God,
ambaye ni adui yako na adui yangu, ambaye ni adui wa Mungu, akakuja kwenye bustani.
came into the garden. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
An enemy came into the garden.
Adui alikuja kwenye bustani,
And what is the name of this enemy?
na jina la adui ni nani?
This enemy is the devil.
Adui huyu ni Shetani.
This enemy is Satan.
Adui huyu ni Shetani.
So he came into the garden
Sasa alikuja kwenye bustani kupitia mnyama ambaye anaitwa nyoka,
through an animal called the serpent. An animal that witch doctors like so much.
mnyama ambaye wachawi wanapenda sana.
But we are announcing to every witchcraft in Kariobangi.
Lakini sasa tunaona kila uchawi
Hey, we are announcing to every witchcraft in Kariobangi.
tunatangazia kila uchawi Kariobangi,
It is the time to pack
ni wakati wa kubeba virago na kuenda,
and go, or you be born again.
ama uokoke, kwa sababu Kariobangi ni lazima iwe mji na mji wa Kristo,
Because Kariobangi must become a city, and a city of God. Hey! It must become a city.
ni lazima iwe mji.
And so there is no space for witchcraft.
Na sasa hakuna nafasi ya uchawi.
So let's go back to the word of God.
Haya basi, twende kwa neno la Mungu.
The Bible says, this enemy came into the garden.
Biblia inasema adui huyu alikuja katika bustani,
Because I need you to understand.
kwa sababu nataka upate kuelewa.
Some of you that are listening to me, you have been going through things and you are asking yourself, where is God?
Wengine wenu ambao wananisikia, mmekuwa mkipitia vitu na unajiuliza, Mungu ako wapi?
Does God care?
Je, Mungu anajali?
What is the plan of God?
Kwani mpango yake ni gani?
What is the mind of God?
Kwani mawazo yake ni gani?
But I want you to listen tonight.
Ninataka ukasikie usiku wa leo, nataka ukajue usiku wa leo ya kwamba Mungu mipango yake
I want you to know tonight that God, his original plan was for you to be in dominion,
ilikuwa ya kwamba wewe uwe kwa utawala, ili kwamba uwe kwenye mamlaka.
for you to be in charge. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But something happened.
Lakini kuna kitu kilitendeka.
The enemy, Satan, he came through the serpent and he brought deception.
Adui Shetani akaja kupitia nyoka na akaleta uongo,
He brought deception.
akaleta kudanganyika, akaleta uongo, uongo ya kwamba Mungu hakupendi, uongo ya kwamba Mungu hajali kwa sababu yako, uongo ya kwamba Mungu hana mpango juu yako.
He brought deception. Deception that God does not love you. Deception that God does not care about you. Deception that God does not have a plan for you. And so everybody that is listening to me, I know there are people here that you have 100 plans for yourself.
Na kila mmoja ambaye ananisikia, najua kuna watu hapa ambao kuna mipango 100 kwa sababu ya maisha yako, na moja ya mipango hayo ni Mungu.
And one of those plans is God. And so God is just like another plan.
Na sasa Mungu ni kama tu mpango ingine, lakini usiku wa leo, haleluya, nataka ukajue
But tonight, hallelujah, I want you to know that you can still trust in God. When he spoke, he spoke what was his mind.
wakati alizungumza, alizungumza ile mawazo yake, alizungumza kile ambacho ilikuwa ni mpango wake kwako, alizungumza kile ambacho ilikuwa ni mipango kwako.
He spoke what was his plan for you. He spoke what was his purpose for you. And that's why tonight we have come to declare to you the plan of God, the purpose of God, the will of God for your life.
Kwa maana usiku wa leo tumekuja kutangaza kwako wewe mpango ya Mungu, mipango ya Mungu, tamanio la Mungu juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Because when the enemy came,
Kwa sababu wakati adui alikuja alidanganya mwanadamu,
he deceived man. Just like some today are deceived that God wants them to perish in sickness, that God wants them to perish in poverty, that God wants them to perish in the situations of life.
kama vile wengine leo wanadanganyika ya kwamba Mungu anataka waangamie kwa ugonjwa, ya kwamba Mungu anataka waangamie kwa umaskini, ya kwamba Mungu anataka waangamie kwa hali ya maisha.
I want you to know God has a plan, and that plan is that you may be in dominion, that you may be in dominion, that you may have the best marriage, that you may have the best husband, that you may have the best wife, that your children may go to school, that our young people may be married, that our community may be transformed, that death may come to an end in our community.
Nataka ukajue Mungu ako na mpango, na hiyo mpango ya kwamba ukawe kwa utawala, ya kwamba ukawe tawale, ya kwamba ukuwe na ndoa mzuri, ya kwamba ukawe na mume mzuri, ya kwamba ukuwe na mke mzuri, ya kwamba watoto wako waende shuleni, ya kwamba watoto wetu wakaolewe, ya kwamba mji yetu ikabadilishwe, ya kwamba kifo ikawe mwisho.
Hallelujah!
Haleluya.
Are you listening, somebody?
Je, unasikia mtu?
So the enemy came.
Sasa adui akaja,
Somebody said the enemy.
mtu aseme adui.
And when he entered into the garden,
Na wakati aliingia kwenye bustani,
he began to corrupt the mind of man.
akaanza kukanganya mawazo ya mwanadamu,
He introduced man to fallen wisdom.
akaingiza mwanadamu kwa ile mawazo ambayo imeanguka, akamleta mwanadamu kwa mahali ya kukuwa adui wa Mungu.
He brought man to a place of being an enemy of God in his mind.
Kwa akili zake alileta mwanadamu kwa nafasi ambapo mwanadamu aliacha nafasi yake ndani ya Mungu na akaanguka chini.
He brought man to a place where man left his place in God and fell down. Do you know why today
Unajua ni kwa nini leo
mosquito bites you and you get malaria?
mosquito inakuuma alafu unapata malaria?
It is because
Ni kwa sababu
the first man,
mwanadamu Adamu wa kwanza alianguka, na wakati alianguka,
he fell. And when he fell, the impact of his fall
matokeo ambayo ilitokea kwa kuanguka huko ilifanya hata nawe ukaanguka.
led to your fall. Because in this world,
Kwa sababu kwa dunia hii,
whether you like it or not,
uwe umeipenda ama hujapenda, kuna ile kitu ambayo inaitwa
there is that which we call the law of representation,
kanuni
ya kuwakilisha au sheria ya kuwakilisha.
ya kuwakilishwa ama sheria ya kuwakilishwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why we normally elect leaders.
Hiyo ndio kwa maana huwa tunachagua viongozi.
That's why we normally appoint leaders.
Hiyo ndio kwa maana tunachagua viongozi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But the interesting thing is this.
Lakini kitu cha kufurahisha ni hii.
The interesting thing is this. Kitu cha kuajabisha au ya kuwazia
Kitu cha kuajabisha ni hii, ama ya kuwazia ni hii,
is that the first man,
ya kwamba mtu Wa kwanza
who was deceived by the enemy,
ambaye alidanganyika na adui,
we did not choose him,
hatukumchagua,
but we were created in him.
lakini tuliumbwa ndani yake.
So if you are not born again,
Sasa kama hujaokoka, alo,
hello, if you are not born again,
kama haujaokoka kwa hii dunia
in this world, we only have two kinds of people.
tunao watu wawili,
People in Adam
watu ndani ya Adamu
and people in Christ Jesus,
na watu ndani ya Kristo Yesu,
whom the Bible calls the second Adam.
ambao Biblia inasema Adamu wa pili.
So the first Adam,
Sasa Adamu wa kwanza
we did not choose, but we were created in him.
hatukuchagua, lakini tuliumbwa ndani yake.
And so everything that he did
Na sasa kila kitu ambacho alifanya ilituathiri.
affected us. That's why when man fell,
Hiyo ndio kwa maana wakati mwanadamu alipoanguka,
that first man Adam, when he fell,
Adamu wa kwanza alipoanguka, wakati alidanganyika,
when he was deceived, we all fell.
sisi sote tukaanguka,
We were all deceived.
sisi wote tukadanganyika, sisi sote tukaanguka,
We all fell. We were all deceived.
sisi wote tukadanganywa.
That's why in every language,
Hiyo ndio kwa maana katika kila lugha
there is a word called failure.
kunayo lugha ambayo inaitwa kuanguka.
All this came as a result
Hii yote ilikuja kutokana na kwa sababu ya kuanguka kwa mwanadamu,
because of the fall of man. Now, because of the law of representation,
kwa sababu ya kanuni ya kuwakilishwa.
our God,
Mungu wetu
who sticks to his plan,
ambaye anabakia kusimama kwa mipango yake, wakati mwanadamu alianguka
when man fell, he said, no,
akasema hapana,
I will go for my son.
nitaendea mwana wangu, nitamwendea.
I will go for him. If you have ever heard preachers preach to you,
Kama umewahi sikia wahubiri wakikuhubiria,
those who are listening to me this evening,
wale ambao wananisikia jioni ya leo, mmewahi sikia ya mwana mpotevu?
you have ever heard of the prodigal son. The Bible records that when the prodigal son
Biblia imeandika ya kwamba wakati mwana mpotevu alifanya maamuzi ya kurudi nyumbani, wakati alikuwa anarudi kuelekea kwenye mlango,
made a decision to come home, as he was coming towards the gate, he met the father
alikutana na baba akimwendea na akamkumbatia na akamkaribisha nyumbani.
running towards him and hugged him and welcomed him home. When Jesus was telling these proverbs,
Wakati Yesu alikuwa anasema hii methali,
he was trying to explain to us
alikuwa anajaribu kutuelezea jinsi Mungu alikuja kupitia yeye na alikuwa tayari kumkimbilia mwanadamu.
how God had come through him and he was ready to run towards man. That's why when you read Genesis chapter 3,
Ndio kwa maana unaposoma Mwanzo 3 utapata kuelewa ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuja akiuliza Adamu, Adamu, je, uko wapi?
you will realize that the Bible says that God came asking Adam, Adam, where are you? Take note.
Pata kuelewa, Mungu akuuliza Adamu, Adamu, ni nini umefanya?
God did not ask Adam, Adam, what have you done? This evening, I want you to know God is asking through us, kupitia sisi, where are you?
Jioni ya leo nataka ukajue Mungu anauliza kupitia sisi, je, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
He's not asking, what have you done?
Aulizi ni nini umefanya, anauliza uko wapi?
He is asking, where are you? He is asking, where are you?
Anauliza uko wapi?
Because after this life,
Kwa sababu baada ya maisha hii
we shall have people,
tutakuwa na watu, sisi sote tukisimama mbele ya Mungu, na tutakuwa na watu ambao wako katika Adamu wakienda kwenye jehanamu, na kutakuwa na watu ndani ya Kristo wakienda mbinguni.
all of us, standing before God. And we shall have people that are in Adam going to hell. And we shall have people in Christ going to heaven. I want you to follow me, somebody.
Nataka ukanifuate mtu.
So when the first man fell, God came down.
Sasa wakati mtu wa kwanza akaanguka, Yesu akaja chini, alikuwa anauliza Adamu, uko wapi?
He was asking, Adam, where are you? Where are you?
Uko wapi?
And by this time, when Adam, the first man
Na kwa wakati huu, wakati Adamu, mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa anatuashiria, anatuwakilisha, wakati alianguka,
that represented us, anatuwakilisha, when he fell, he started running from God.
alianza kukimbia akitoka kwa Mungu.
Just like tonight, there is somebody, all your life, since you are born, you have been running away from God.
Kama tu usiku wa leo, kuna mtu maisha yako yote tangu uzaliwe umekuwa ukikimbia, unamtoroka Mungu.
Some of you that are listening to me, you are born in Christian families.
Wengine wenye ambao mnanisikia, umezaliwa katika familia za Wakristo.
Some of you that are listening to me, your father may be a bishop or an intercessor,
Wengine wenye ambao mnanisikia, baba yako anaweza kuwa bishop ama ni mwombezi, lakini umekuwa ukitoroka ukimtoroka Mungu.
but you have been running away from God. Some of you, your mother or your father may be a witch doctor,
Wengine wenyu, mama yako ama baba yako anaweza kuwa ni ama mlevi ama mwizi ama ule ambaye anatumia dawa za kulevya,
or a drunkard, or a thief, or a drug peddler. And you are, as a family, you have been running away from God.
na mko kama familia mmekuwa mkikimbia, mnamtoroka Mungu.
Some even go to the extent
Wengine wanaenda hadi kiwango
of saying God does not exist.
ya kusema hata Mungu hayuko.
All those actions,
Hiyo yote,
all those reactions, all those reactions
hizo zote, hizo matokeo yote
is as a result
ni kama ishara
of people that are running away from God.
ya watu ambao wanamtoroka Mungu.
But I want to ask you tonight, you have run long enough.
Lakini nataka kukuuliza usiku wa leo, si umetoroka sana?
But I want you to know, God is asking, where are you?
Nataka ukajue Mungu anauliza uko wapi?
Not what have you done.
Si ati ni nini umefanya.
So when God asked this question,
Wakati Mungu anauliza swali hili,
all he needed from Adam
kile ambacho alikuwa anataka kwa Adamu ni ya kwamba akatubu, ni ya kwamba akatambue ya kwamba nimetenda dhambi, ni ya kwamba atambue ya kwamba nimedanganyika.
was repentance. Akatubu. Was to acknowledge that I've made a mistake. Was to acknowledge that I've been deceived. Because you that is listening to me, I want you to know, when God created you, He gave you the power to make decisions, the power to think right, the power to make a choice, the power to say yes, the power to say no.
Kwa sababu wewe ambaye unanisikia, nataka ukajue wakati Mungu alikuumba, alikupa nguvu kufanya maamuzi, nguvu kufikiria vizuri, nguvu ya kufanya maamuzi, nguvu ya kusema ndiyo, nguvu ya kusema hapana.
And I want you to know that that power, even God respects it.
Nataka ukajue ya kwamba nguvu hiyo hata Mungu anaiheshimu.
If you say no to God,
Ukisema hapana kwa Mungu, hatang'ang'ana,
He will not persist. He will only try to convince you
atajaribu tu kukushawishi kwa njia ambayo inaweza eleweka,
in an appealing way, but he will not force you.
lakini hawezi kulazimisha.
But on the other hand,
Lakini kwa wakati mwingine adui shetani mdanganyifu, wakati alimkujia Adamu na Hawa akawadanganya, na wakati ambapo alianguka kwa hiyo mtego ya shetani, shetani akaanza kumfinya.
the enemy, Satan, the deceiver, when he came to Adam and Eve, he deceived them. And the moment they fall into the trap of Satan, Satan began to manipulate. Satan began to control,
Shetani akaanza kuchukua mamlaka,
kulazimisha, controlling
kulazimisha mwanadamu.
the man. That's why there are people that are listening to me.
Ndio kwa maana kuna watu ambao wanasikia mumekuwa mking'ang'ana na usherati na huwezi ukawacha.
You have been struggling with immorality, usherati, and you cannot stop. You have been struggling with drunkenness, and you cannot stop.
Umekuwa uking'ang'ana na ulevi na huwezi ukawacha.
You have been struggling with witchcraft, and you cannot stop.
Umekuwa uking'ang'ana na uchawi na huwezi wacha, kwa sababu shetani wakati umempa nafasi kwa maisha yako, ataanza kuanza kukuelekeza, kuanza kukuelekeza, kukulazimisha.
Because Satan, the moment you give him a room into your life, he will begin to control you, to manipulate you. Lazimisha. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And many of us have found ourselves doing things that when we are sober,
Na wengi wetu tumejipata tukifanya vitu ambavyo tukiwa tu tuko Tuko na akili timamu ambapo tuko sawa.
Tukiwa sawa. You ask yourself, what made me do this?
Unajiuliza, ni nini kilinifanya nikafanye hivi?
There is somebody here listening to me.
Kuna mtu hapa ananisikia.
You slept with somebody's wife.
Ulilala na mwanamke wa mtu, ukaua mtu hapa Kariobangi, umefanya vitu vibaya,
You killed somebody in Kariobangi. You have done wicked things. And you keep asking yourself, how can I come out?
na unashinda ukijiuliza, ni jinsi gani ninaweza toka kwa hii?
I want you to know that when man fell,
Nataka ukajue ya kwamba wakati mwanadamu alianguka, Adamu wa kwanza ambaye tulikuwa ndani yake,
the first man that we were in him, every moment when somebody is born into this life,
kila wakati, wakati mtu amezaliwa kwa hii dunia
they become sinners
anakuwa mwenye dhambi
by nature
kwa kiasilia,
before they begin to bear fruits
kabla waanze kuzaa matunda ya dhambi.
of sin. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so there is somebody here
Na sasa kuna mtu hapa ananisikia
listening to me that you are a sinner
ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kwa kiasili,
by nature. And the only way out
na njia tu ambayo inaweza kukuwezesha toka ni kile ambacho niko karibu kukuambia.
is what I'm about to tell you. Let's go back to the law of representation.
Wacha tuende katika kanuni
Ya kuwakilishwa.
ya kuwakilishwa.
So, man
Sasa binadamu aliumbwa na Mungu, na mwanadamu
was created by God. And man fell into the trap of Satan.
akaanguka katika mtego wa shetani.
And so God,
Na sasa Mungu,
because he's a God
kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatumia
that uses the same thing
kile kitu
that created the problem
ambao kilianzisha shida
to bring a solution.
ili kwamba akalete suluhisho.
God said,
Mungu akasema,
I will use man
nitatumia mwanadamu kumkomboa mwanadamu, nitatumia mwanadamu kurejesha mwanadamu, nitatumia mwanadamu kuokoa mwanadamu, nitatumia mwanadamu kurejesha mwanadamu.
to save man. I will use man to restore man. I will use man to save man. I will use man to restore man. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me announce to us the solution of Kariobangi, the solution of your family, the solution of your life is not outside.
Wacha niwatangazie suluhisho ya Kariobangi, suluhisho ya familia yako, suluhisho ya maisha yako haiko nje, iko ndani.
It is inside. The solution of Kariobangi
Suluhisho ya Kariobangi
is with us.
iko na sisi, wewe ambao unanisikia.
You that is listening to me. The solution of your family
Suluhisho ya familia yako iko na wewe, wewe ambao unanisikia.
is with you that you are listening to me. The solution of your business is with you that is listening to me.
Suluhisho ya biashara yako iko na wewe, wewe ambao unanisikia.
And the moment your eyes open
Na wakati macho yako itafunguka kuona ya kwamba ndani ya Mungu, ndani ya Yesu
to see that in God, in Jesus, there is the power that can begin to give you a vision
kunayo nguvu ambayo inayoweza kuanza kukupea maono
of beginning to see
ya kuanza kuona
the solution within.
suluhisho ambayo iko ndani yako.
Somebody is asking, what is the solution, Pastor?
Mtu anauliza, suluhisho ni gani mchungaji?
The solution is hid
Suluhisho imefichwa ndani ya maamuzi yako, kwa sababu Adamu wa kwanza
in your decision. Because the first man, you are not able to choose him or not.
haungeweza kumchagua ama hapana,
You are automatically in him.
ulikuwa tu ndani yake.
But this second Adam,
Lakini huyu Adamu wa pili, huyu mtu Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu, ambaye Mungu alinena na Akaumbwa ndani ya kwa mfano wake na kwa sura yake.
the man Jesus Christ, who is the Word of God, that God spoke, and you are created, in his own image and likeness. The Bible says that this word became flesh
Biblia inasema ya kwamba hii neno ikawa mwili, ikaja ikakaa ndani yetu.
and dwelt among us. And that's why this word came into
Na hiyo ndio kwa maana hii neno ilikuja, ikaja Yerusalemu, ikaja Nazareti, ikaja Bethlehemu, na ikapata mwanamke kwa jina Maria.
in Jerusalem, sorry, in Nazareth, in Bethlehem, and it found a woman by the name Mary. And this word, because it has the power to create, it entered the womb of Mary,
Na hii neno kwa sababu iko na nguvu ya kuumba, ikaingia tumbo wa Maria
and she was carried, he was carried for 9 months.
na akabebwa kwa miezi 9, na kwa miezi 9 akazaliwa.
On the 9 month, he was born. And that's why in Matthew, the Bible says that the announcement of this man, Jesus Christ, the Bible says, he shall be called Jesus, because he shall save his people, you and me, from their sins.
Na ndio kwa maana Mathayo Biblia inasema ya kwamba kutangazwa ya mtu huyo Yesu Kristo, Biblia inasema ataitwa Yesu kwa sababu atakomboa watu wake, wewe na mimi, kwa dhambi zao.
If you are clapping, clap for Jesus.
Kama unapiga makofi, mpigie Yesu makofi.
Sandele bakaya katanda.
Sararai.
So this man
Sasa mtu huyu ambaye namzungumzia usiku wa leo, Biblia inasema ya kwamba alikuwa chini ya wazazi wake
that I'm talking about tonight, the Bible says that he grew under his parents until he became a full-grown man,
hadi akakuwa mtu ambaye amekuwa zaidi kama miaka yangu,
like my age. And he was 33 and a half years.
na akakuwa na umri wa miaka 33.
At the age of 30, he began to preach.
Kwa miaka ya 30 akaanza kuhubiri.
And when he began to preach, he began from where God wanted man,
Na alipoanza kuhubiri, alianza mahali ambapo Mungu alitaka mwanadamu Adamu aunganike naye.
Adam, to connect to. And he says, repent, because the kingdom of God is at hand.
Akasema ya kwamba tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu iko.
And you that is listening to me, you are the man, you are the woman that God wants you to be a partaker, mshiriki of his kingdom.
Na wewe ambaye unanisikia, wewe ndiye mtu, wewe ndiye mwanamke ambaye Mungu anataka uwe mshiriki wa ufalme wake.
Hey, when God created you, he wanted to have a father-son relationship.
Wakati Mungu alikuumba, alitaka kuwa na uhusiano wa baba na mtoto.
Tap your neighbor and tell them, God wants to be your father.
Mshike jirani yako, mwambie Mungu anataka kuwa baba yako.
Turn to the other neighbor and tell them, I know you are born with a father and a mother,
Geukia jirani mwingine na ukamwambie, najua umezaliwa na baba na mama, lakini kunaye na kaja kwa mwili kama sisi, akaja
but there is a father in a body like us. He came in the flesh, kwa mwili, like us.
kwa mwili kama sisi.
Jesus, this man that we are preaching tonight, that we are talking about tonight,
Yesu huyu mtu ambaye tunahubiri usiku huu, ambaye tunazungumzia usiku huu, anaelewa kile ambacho kinamaanisha kukuwa maskini.
he understands what it means to be poor. That's why he was born in a manger,
Hiyo ndio kwa maana alizaliwa kwenye
kwenye hori la ng'ombe.
hori la ng'ombe.
This man, he understands what it means to be tempted.
Huyu mtu anaelewa ni nini inamaanisha kujaribiwa.
He understands what it means to be despised.
Anaelewa ni nini inamaanisha kukataliwa.
He understands what it means to be rejected.
Anaelewa ni nini inamaanisha kukataliwa.
And so he lived.
Na sasa aliishi,
He lived.
aliishi, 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 aliishi akiwa na miaka 30.
He lived. He lived. He lived. At the age of 30, when he went to the temple,
Wakati alienda kwenye hekalu,
when he opened the book of Isaiah,
wakati alifungua kitabu cha Isaya, alisoma na akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, Roho wa Bwana ako juu yangu kwa sababu mahali ulipo, kile ambacho unapitia ni hadi Roho wa Mungu akuje juu yako, ni hadi
he read and said, the Spirit of God is upon me. The Spirit of God is upon me Because where you are, what you are going through, it is until the Spirit of God comes upon you. It is until you engage, ukashirikisha the power of the Spirit of God, your life will remain under the power of the spirit of Satan.
ukashirikishe nguvu ya Roho wa Mungu, maisha yako itabaki chini ya mamlaka ya roho ya shetani.
That's why there is somebody that is passing here.
Ndio kwa maana kunaye mtu ambaye anapita hapa,
You have been dying in silence.
umekuwa ukikufa kwa kunyamaza.
The time has come that you need to break the silence.
Wakati umekuja ambapo unafaa uache kunyamaza, kwa sababu nataka ukajue.
Because I want you to know, God is asking.
Mungu anauliza, baba yako anauliza, muumba wako anauliza, uko wapi?
Your Father is asking. Your Creator is asking, where are you? Not what have you done.
Si ati ni nini umefanya.
Kabbalah Sokoto.
Oh Jesus, kile ambacho tunahubiri leo sio dini, ni uhusiano na Mungu, ni uhusiano na muumba wako ambayo inafanyika tu ikafanyike kupitia Yesu Kristo, Adamu wa pili.
What we are preaching tonight is not a religion. It is relationship with God. It is relationship with your Maker that is only made possible through his begotten Son, the second Adam. So like I say,
Sasa jinsi nilivyosema,
the law of representation,
kanuni ya kuwakilishwa
ya kuwakilisha. In the first scenario,
katika hali ya kwanza,
you did not choose.
haukuchagua,
You are chosen.
ulichaguliwa.
But in this second scenario,
Lakini kwa hii nafasi ya pili
you have been given the power
umepewa nguvu ya kuchagua,
to choose, to choose, to make the right choice,
ya kuchagua, ya kufanya maamuzi ambayo ni ya kweli,
to use your will right,
kutumia uamuzi wako vizuri,
to use your will right,
kutumia uamuzi wako vizuri,
to use your choice right.
kutumia uamuzi wako vizuri.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that's why the Bible says,
Ndio kwa maana Biblia inasema
for God
kwamba
so loved the world.
akaupenda ulimwengu.
I want you to make it personal.
Nataka ukaifanye iwe yako binafsi, ya kwamba Mungu akapenda Nancy, ya kwamba Mungu
For God so loved Nancy. For God so loved Onyango.
akapenda Onyango, ya kwamba Mungu akapenda Musyoka, ya kwamba Mungu akapenda Mtinda, ya kwamba Mungu akapenda Makena, ya kwamba Mungu akapenda Chebukati, akampa mwana wake wa kipekee.
For God so loved Musyoka. For God so loved Mutinda. For God so loved Makena. For God so loved Chebukati that he gave his only begotten Son. Hallelujah.
Haleluya!
God loved you
Mungu alikupenda
and he demonstrated
na akaonyesha
his love towards you,
upendo wake kwako, kwa sababu sio upendo ya kuongea tu, ni upendo ya matendo.
because it is not love by speaking, it is love by actions. God loves you.
Mungu anakupenda.
Hey!
Hey.
God loves you
Mungu anakupenda
the way you are.
jinsi ulivyo,
He loves you
anakupenda
with the name you have.
na hiyo jina uko nayo, anakupenda
He loves you with the family you come from.
na hiyo familia ambayo unatoka, anakupenda
He loves you with how your situation is.
na hiyo jinsi hali yako ilivyo, kwa sababu
Because if you can make the choice
kama tu unaweza fanya uamuzi ya kuchagua
of choosing the second Adam,
Adamu wa pili,
the man Jesus Christ,
huyu mtu Yesu Kristo,
our Lord and our Savior,
muumba na mkombozi wetu,
Bwana wetu na Mwokozi wetu,
Bwana wetu na Mwokozi wetu,
your life
Maisha yako
cannot remain to be the same.
haitabaki jinsi ilivyo.
Now the problem is this.
Sasa shida ni hii.
Every time people hear this,
Kila wakati watu wanasikia hii,
people only think of now when you are born again you will get money.
sasa watu wanafikiria tu ya kwamba ukiokoka utapata pesa.
What we are talking about is more than money.
Kile ambacho tunazungumzia ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya mwanamume, ni zaidi ya mwanamke, ni zaidi ya watoto, ni zaidi ya uponyaji.
It's more than a husband. It's more than a wife. It's more than children. It's more than healing. We are talking about the relationship with your maker, the relationship with your father, the relationship with the Lord your God.
Tunazungumzia uhusiano na muumbaji wako, uhusiano na baba yako, uhusiano na Mungu baba yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And so tonight,
Na sasa usiku wa leo,
wherever you are,
popote ulipo,
I want you to know
nataka ukajue
that you are loved.
ya
You are loved.
kwamba unapendwa.
You are loved.
Unapendwa.
Help me preach your neighbor and tell him or her you are loved.
Geukia jirani yako mwambie unapendwa.
Because there is somebody listening to me.
Kwa sababu kuna mtu ananisikia.
It has been long.
Imekuwa kwa muda,
Some even they have never
wengine hata bado hawajawahi
heard that they are loved.
sikia ya kwamba wanapendwa.
All you have always heard
Kile ambacho umekuwa ukisikia
is people demanding that you may love them.
ni watu wanataka ya kwamba ukawapende,
But I've come to tell you the good news.
lakini nimekuja kukuletea habari njema.
Hey, I have come to bring you the good news.
Nimekuja kukuletea habari njema.
You are loved by God.
Unapendwa na Mungu,
And the power of this love
na nguvu ya upendo huu inaweza kukufanya, inaweza kukuongoza
can make you, can lead you to make the right decision
kufanya maamuzi ambayo ni mzuri ya kuchagua
of choosing the second man,
mtu wa pili,
the second Adam,
Adamu wa pili, Yesu Kristo, mtu ambaye anakuelewa, mtu
Jesus Christ, the man who understands you, the man who lived in this fallen world.
ambaye aliishi kwa hii dunia ambayo imeanguka.
The Bible says he became man.
Biblia inasema alikuwa mwanadamu, alikuwa akawa mtumishi
He became a servant that he may save you,
ili kwamba akuokoe,
that he may show you,
ili kwamba akupande, ili kwamba akuonyeshe
that he may show you how much you are loved by God.
jinsi unapendwa na Mungu.
Nimependwa, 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 nimependwa. Come on, somebody, do you understand the song?
Je, unaelewa wimbo huo?
Umependwa, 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 umependwa. You are loved.
Umependwa.
That is the simple message.
Hiyo ndio habari ambayo iko kwa,
That is the simple message.
hiyo ndio habari kwa ufupi.
You are loved.
Umependwa.
And tonight, Kariobangi, tonight, men and women,
Na usiku wa leo Kariobangi, usiku wa leo wanawake na wanaume, usiku wa leo watu wa Mungu, umependwa
tonight, people of God, you are loved. And you can live.
na unaweza ishi,
You can live. Unaweza toka
unaweza toka
from the group of people
kwa hiyo kikundi cha watu
of being the creation of God
ya kukua maumbile ya Mungu
to being the sons of God.
na ukawe mwana wa Mungu.
Because the first Adam,
Kwa sababu Adamu wa kwanza, Biblia inasema,
the Bible says, the Bible says, the Bible says, the first Adam was the son of God.
Biblia inasema, Biblia inasema Adamu wa kwanza alikuwa mwana wa Mungu.
He was the son of God.
Alikuwa mwana wa Mungu
Because God wants relationship.
kwa sababu Mungu
Anataka uhusiano.
anataka uhusiano.
God does not want religion.
Mungu hahitaji, hataki dini, kwa sababu dini
Because religion is man's effort
ni kazi ya mwanadamu kumfikia Mungu.
to reach God. And that's why in Kariobangi, we have many religions.
Na hiyo ndio kwa maana hapa Kariobangi tunayo dini nyingi,
But is that what God is looking for?
lakini je, hiyo ndio kitu Mungu anaangalia?
Is that the will of God?
Je, hiyo ni mapenzi ya Mungu?
The will of God is for relationship,
Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba kukuwe na uhusiano,
which is God's work.
ya kwamba ni kazi ya Mungu,
Which is God's work ambaye
ambaye ni kazi ya Mungu ikimwelekea mwanadamu, uhusiano
towards man. Relationship that God is inviting you to tonight.
ambaye Mungu anakukaribisha usiku wa leo
It is His work
ni kazi yake kwako wewe.
towards you. He wants to heal you.
Anataka kukuponya,
He wants to make you whole.
anataka kukufanya ukamilike,
He wants to restore your family.
anataka kurejesha familia yako,
He wants you to be able to go home and build.
anataka uende nyumbani na ukajenge, anataka ukanunue shamba, anataka ukaolewe vizuri,
He wants you to buy land. He wants you to get married the right way. He wants you to get children the right way.
anataka ukapate watoto kwa njia nzuri,
He wants your children to go to school and have the best life.
anataka watoto wako wakaende shule na wakawe na,
He wants the best for you.
anataka, ana nia nzuri kwa ajili yako.
But tonight, He's asking, where are you?
Lakini usiku wa leo anauliza, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Will you answer like Adam,
Je, utajibu kama Adamu ambaye anasema, ambaye alisema
who said, we are hiding.
tumejificha,
I am covering my problem.
ninafunika shida yangu,
I'm trying to sort myself.
ninajaribu
Kujishughulikia.
kujishughulikia,
Then I come to you.
alafu nitakuja kwako.
God is saying, Jesus is saying, come as you are.
Mungu anasema, Yesu anasema, kuja tu jinsi ulivyo,
Come as you are.
kuja jinsi ulivyo, kuja jinsi ulivyo.
Come as you are. And so at the count of 5,
Na sasa kwa kuhesabu mara ya tano,
I want to welcome you,
nataka kukukaribisha wewe ambaye unanisikia,
you who is listening to me, to make the choice to answer the call of the Father
ukafanye maamuzi ya kujibu mwito wa Baba, na ukamwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa Baba, ninatambua
and tell him I'm here. And tell him I'm here. And tell him I'm here, Lord. I acknowledge that I have lived in Adam,
ya kwamba nimeishi kwa Adamu,
but I am ready to come out
lakini niko tayari kutoka ili kwamba nikaingie Yesu Kristo,
that I may enter Jesus Christ, that I may have a relationship with you
ya kwamba nikawe na uhusiano na wewe zaidi ya dini.
beyond religion. And so one,
Na sasa moja,
if you are there,
kama uko hapo,
I'm inviting you to come.
ninakukaribisha uje.
The Bible says, do not be ashamed.
Biblia inasema usiaibike,
Do not be ashamed.
usiaibike.
You have lived in shame long enough.
Umeishi kwa kuaibika kwa muda sana.
You cannot be ashamed of your Savior
Huwezi ukaibikia mkombozi wako,
because he paid for your shame.
kwa sababu alilipia aibu yako,
He paid for your shame.
alilipia aibu yako.
2, come.
Ya pili, njoo,
We invite you to come to make the decision of Jesus being your Lord and your Savior,
tunakukaribisha ukuje ukafanye maamuzi ya Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, ya wewe kumchagua,
of you choosing him, not being forced,
si kulazimishwa, lakini kumchagua,
but choosing him, making that decision, making that decision, making that decision.
kufanya hiyo uamuzi, kufanya hiyo uamuzi, kufanya hiyo uamuzi.
I'm asking all the ministers that we have here,
Ninaomba kila wahudumu ambao tuko nao,
move around to somebody that is listening to us.
kia tu mtu ambaye anasikia,
Make them make this decision, help them.
wasaidie ili kwamba wakafanye maamuzi hii.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa,
He's touching the sick now.
anaguza wagonjwa sasa hivi.
You who is listening to me, Jesus is touching you.
Wewe ambaye unanisikia, Mungu anakuguza.
There is a seed planted in your heart.
Kunaye mbegu ambaye imepandwa kwa moyo wako.
There is something God has released here.
Kuna kitu Mungu ameachilia mahali hapa
And it is going to grow.
na inaenda kukua, inaenda kukua.
It is going to grow.
Jesus is touching you now.
Yesu anakuguza sasa.
If your business has been struggling,
Kama biashara yako imekuwa iking'ang'ana,
I want you to know Jesus is touching your business now.
nataka ukajue Yesu anaguza biashara yako sasa.
We rebuke every power of witchcraft.
Tunavunja kila nguvu ya uchawi.
We rebuke every stagnation.
Tunavunja kila kukwama.
We declare by the blood of Jesus,
Tunatangaza kwa damu ya Yesu,
every curse is broken.
kila laana linavunjwa.
The power of God is moving here.
Nguvu ya Mungu inatembea sasa.
God is here.
Mungu yuko hapa.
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 Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu ako hapa.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu ako hapa.
He's touching the sick.
Anaguza wagonjwa.
He's delivering those that are bound.
Anakomboa wale ambao wamefungwa.
Those that are bound with majins.
Wale ambao wamefungwa na majini.
We rebuke spirits of marine spirits.
Tunakemea roho ya majini.
Those that have been having demonic dreams.
Wale ambao wamekuwa na ndoto za kishetani.
The power of God is touching you now.
Nguvu za Bwana zinakuguza sasa.
Those that are afraid to die,
Wale ambao wanaogopa kufa,
we rebuke that fear now.
tunavunja hiyo roho sasa.
The power of God is coming upon you.
Roho wa Bwana anakuja juu yako sasa.
Anybody that is listening to me,
Yeyote ambaye ananisikia,
that the enemy had marked you for sickness
ambaye adui alikuwa amekuweka alama kwa ugonjwa,
or for premature death,
akakuweka alama kwa kifo cha mapema, tunakemea hiyo roho sasa.
we rebuke that spirit now. We declare restoration.
Tunatangaza urejesho.
We declare salvation.
Tunatangaza wokovu.
We declare healing.
Tunatangaza ukombozi.
We declare breakthrough.
Tunatangaza kuwekwa huru.
We declare deliverance.
Tunatangaza kukombolewa.
We declare the power of God.
Tunatangaza nguvu ya Mungu.
We declare peace.
Tunatangaza amani.
We declare promotion.
Tunatangaza kuinuliwa.
We declare development.
Tunatangaza kuimarika.
We declare promotion.
Tunatangaza kuinuliwa kiwango kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, the power of God is touching you now.
Nguvu za Bwana zinakuguza sasa.
I see women with the vibandas.
Naona wanawake kwenye biashara zao.
God is giving you your wholesale.
Mungu anawapa zenyu.
God is giving you new shops.
Mungu anawapa ile maduka mpya.
Things are turning around for your good.
Vitu vinabadilika kwa uzuri wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I count three.
Ninahesabu tatu.
If you are there and you can hear my voice, I welcome you to come.
Kama uko hapo na unaweza sikia sauti yangu, ninakukaribisha uje.
I invite you to come.
Ninakukaribisha uje.
Do not be ashamed of the Lord Jesus.
Usiogope, usiaibikie Mungu.
He is here.
Ako hapa.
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 He is here.
Ako mahali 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 hapa.
The power of God is moving.
Nguvu za Bwana zatembea.
100 kilometers radius. Kilomita 100.
Kilomita 100.
The power of God is moving
Nguvu za Mungu zinatembea
everywhere in this community.
kila mahali katika mji huu.
Even to those who are listening in their houses.
Hata kwa wale ambao wanasikia wakiwa nyumbani.
Because I know there are people listening.
Kwa sababu najua kuna watu wanasikia.
If you are listening in your house and you are in a bed of sickness, rise up and walk.
Kama unasikia pale kwa nyumba na uko pale umelala kwenye kitanda cha ugonjwa, simama utembee.
We rebuke that spirit of infirmity.
Tunakemea hiyo roho ya ugonjwa.
Be healed in the name of Jesus.
Pata uponyaji kwa jina la Yesu.
Shandelebakaya.
Ah, garata.
The power of God is moving.
Nguvu za Bwana ziko hapa. Oh Yesu.
Elabakashatai. The power of God is moving.
Nguvu za Bwana zatembea.
The power of God is moving.
Nguvu za Bwana zatembea.
The power of God is moving.
Nguvu za Bwana zinatembea.
The power of God is moving.
Nguvu za Bwana zatembea.
No more cry.
Hakuna tena kulia.
God is going to wipe your tears.
Mungu anaenda kupanguza machozi yako.
No more sleepless nights.
Hakuna tena kukosa usingizi.
God is going to restore your sleep.
Mungu anaenda kurejesha usingizi wako.
No more sleepless night.
Hakuna tena kukosa usingizi.
God is going to restore your sleep.
Mungu anarejesha usingizi wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Children who are not able to go to school,
Watoto ambao hawezi enda shuleni wanaweza kwenda shuleni tena, kwa sababu Mungu anapeana.
they will be able to go back to school. Because God is providing. Yeah, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Those that your children are lost in drugs, are lost in crime,
Wale ambao watoto wenyu wamepotea kwa dawa za kulevya, wamepotea kwa wizi, Yesu anarejesha watoto hawa, wasichana na vijana wenu kwa jina la Yesu.
God is restoring your children, your sons and your daughters. In the name of Jesus. Ay, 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 ay.
Abragadabaraka.
Ay, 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 ay.
Ema mama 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 mama.
The power of God is here.
Nguvu za Bwana ziko mahali hapa.
The power of God is here.
Nguvu za Bwana ziko mahali hapa.
I know you are here.
Oh, zagababo shatadaba.
Come on, sing that song. Ketakala.
Jededebezikatalaba.
Radabakasaka.
Oh,